Afadhali nimekuona Mama Bunga. Nilikuwa nataka kujua mke wangu yuko wapi. Maana ameondoka nyumbani, sijampa talaka, sina ugomvi naye wa aina yoyote. Kwa hiyo nimekufuata ili uje kunipa mrejesho na nijue ya kwamba mke wangu yuko wapi.
Hivi baba, kwa hiyo mimi na utu uzima wangu umenisimamisha hapa, unaniambia habari za binti yangu ambaye unayo wewe nyumbani, saizi unakuja kuniuliza mimi? Hivi sikiliza nikwambie. Alafu wewe unajiita kweli mjeda? Wewe una ujeda gani? Kama mke wako tu mtu huyo mmoja anakushindwa kukaa naye vizuri nyumbani na hujui alipo. Huko kazini kwako unafanya kitu gani wewe? Alafu serikali inakuamini mtu kama wewe na limwili lako hilo la. Sikiliza nikwambie, tena ulichokisema umeushtua moyo wangu, maini yangu yote yanacheza. Wewe unajua yule mtoto mimi nimemzaje? Nataka uniambie binti yangu yupo wapi?
Hivyo nafikiri atakuwa amekwenda wapi? Kila siku ninapokwenda kazini na kurudi huwa najua nina mke nyumbani. Alafu safari hii natoka kazini simkuti Bunga nyumbani. Unategemea atakuwa amekwenda wapi? Zaidi ya kuja kwa mama yake.
We fala wewe. We mbwa, we nguchilo, wewe fisimaji. We kumbe kichae. Sasa sikiliza nikwambie wewe ngedele mbwa. Ninachotaka binti yangu, hakuna chingine cha zaidi. Sijui unanielewa? Kichaa mmoja wewe.
Blaza, mimi nilijua nimekosea tayari, yaani kama maji tayari yameshamwagika. Mimi najua jinsi gani ulivyonibeba ndugu yangu, kama unavyoelewa kwamba mapenzi kitovu cha uzembe. Mimi yote sikuyajua, ila tu tamaa ya hela baba. Ila yote kwa yote, mimi naomba unisamehe tu kakaangu, lakini mimi kiukweli, sema kweli mbele za Mungu, yaani mimi Bunga nampenda, yaani mimi Bunga kakaa kwenye moyo wangu, yaani nilichokuwa nakiomba kutoka kwako blaza, uniachie demu wangu Bunga. Mimi Madina simpendi, wewe mchukue Madina wako, mimi niachie Bunga wangu. Mimi tamaa tu za pesa, nikunaomba unisamehe bro. Bro, basi naomba nielewe katika hili. Mwenzio naumia sana kwa moyo wangu.
Mwagito, yaani kitu unachokiongea ni cha kipuuzi kabisa yani. Yaani unasema kwamba ulifuata pesa kwa mke wangu, si ndio? Mdao kwamba yani umesahau misaada yangu ambayo nilikuwa nakupa wewe. Eh? Nimekupangishia pale. Eh? Na kulipia kodi, chakula na kulipia wewe na mdogo wako. Eh? Lakini bado pia ukaona pia haitoshi hiyo kwamba uniumize kwamba utembee na mke wangu. Eh? Ukasahau fadhila zangu kwako. Eh? Kabisa. Kwamba eti umefuata pesa kwa mke wangu. Kwa hiyo kwamba yani niache Mwagito. Mkashirikiana, yani kwamba ni wewe na mke wangu, yani mkashirikiana. Eh? Mpakanye mali zangu, si ndio? Afu nalia kabisa una aibu mtoto wa kiume kabisa. Nisikilize. Sikuhitaji katika maisha yangu. Sio wewe tu. Mpaka Madina mwenyewe. Umenielewa eh? Simuhitaji Madina wala pia sikuhitaji na wewe. Fanya maisha yako Mwagito. Sawa eh?
Yaani blaza, mimi ninachokuomba kitu kimoja. Kwani mke wako mimi sina hisia naye. Mimi nimpenda Bunga. Wewe mchukue tu mke wako. Lakini ukiniachia Bunga mimi.
Na kwa sasa naenda kumuoa Bunga awe mke wangu halali. Sasa wewe nimekuachia Madina, endelea naye Madina. Sitaki tena kitu chochote, wala kunipigia simu wala kuja kwangu. Nitakachokufanya shahidi ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Lakini blaza nisikilize, kwa nini mimi mbona niishe kuomba radhi tayari kwamba nimekosea, najua blaza, lakini mimi moyo wangu unaniuma mwenzie, niachie Bunga wangu basi.
Mwagito, kabla ya kufanya maamuzi yako ya kutembea na mke wangu, Basi ungefikiria kwanza. Sawa? Hiyo radhi ungemwomba muumba wako, wala sio mimi. Sawa Mwagito? Hayo machozi yako mlilie muumba wako. Muombe samani muumba wako, sio mimi. Mimi nishajitoa katika maisha yako na sihitaji tena mkataba na wewe. Unikome, tukomane. Umenielewa eh? Fanya maisha yako, fata maisha yako. Mimi sasa nampenda Bunga. Na ndo mwanamke sasa nimetokea kumpenda kuliko unavyofikiria, yani kuliko hata unavyompenda wewe.
Lakini brother nisikilize, kwa nini mimi mbona niishe kuomba radhi tayari kwamba nimekosea, najua brother, lakini mimi moyo wangu unaniuma mwenzie, niachie Bunga wangu basi
Mwagito, jinsi ulivyo huna haya, huna hata chembe chembe ya huruma rafiki yangu Mwagito. Eh? Unajua kwamba ni kitendo ambacho unakifanya unaniumiza mimi. Unatembea na mke wangu nyumbani kwangu, tena kitanda changu. Afu sema nikusamee? Katu abadan, siwezi kusamehe hicho kitu. Fanya maisha yako.
bro. Sasa umechukua Bunga wangu, mimi naishije bro? Mbona nishakuwa mbalazi tayari, hutaki kunielewa. Kweli mapenzi yanauma. Mbogo. Nimekosea nini Mungu wangu? Mimi nimekosea nini Mungu mimi? Yaani mtoto alivyonaona vile umechukua kiulaini tu na ndoa inaenda kufungika. Mimi kwangu huko mapenzi eleweki, nateseka tu. Huyo Madina hataki hata kunisikia mimi. Mimi nimekosea nini Mungu? Nimekosea nini Mungu? Lakini bora ningezaliwa mwanamke tu.
Mwanamke mpumbavu sana huyo. Yaani yeye kila siku akulibwanda kitandani tu. Kila siku za Mungu ni yeye tu yani. Kuna kitu nimekiona hapo mbele. Na tunakoenda sasa anataka kuniozeshea magodoro yangu. Ah, mama huyo.
Wewe. Nimesikia kila kitu. Usitaki kuzuga. Nimesikia kila kitu ulivyokuwa unalalama hapo. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Unakaa, unalalamika, unaongea madhaifu ya mke wako hadharani kila mtu ayasikie. Unawafaidisha watu eh? Unaridhika unavyowafaidisha eh? Unajikuta kuwa wewe ndo mkamilifu, una makosa. Mbona mimi nakuvumilia na mipombo yako? Kuna siku nishawahi kukulalamika au nikawaambia watu chochote au nikatoka hapa nikasema ndio hivyo mume wangu sijui ni mlevi nini? Ushawahi kusikia? Sina yavumilia na kuvumilia kwa kila kitu kwa sababu mimi ni mwanamke shujaa, yani mimi ni strong woman. Navumilia. Ndio maana nakwambia wewe mwanaume wangu kichwa chako kibovu, huwezi kuvumilia. Na yani nakwambia tu wewe nikumbate, nishike, yani nilee vizuri. Maana nikiondoka hapa hutopata mwanamke wa kukuvumilia kama mimi. Sasa sikia. Hili godoro silitoi nje, sianiki. Tunalala hivi hivi.
Melissa, nitakupasua mpaka utazilai. Toa godoro nje tafadhali.
Utanipasua? Hili godoro silitoi, nipasue.
Melissa, usifanye ukanipandisha malueluwe yangu nikakufanya kitu kibaya. Toa godoro hapo nje.
Nimesema sitoi nje. Kwanza ni mimi na usingizi naenda zangu kulala.
Toa godoro nje.
Nasema sitoi hilo godoro.
Nasema toa godoro nje Melissa.
Sitoi.
Nitakukanda Melissa, toa godoro nje.
Na wewe tena.
Hebu nimesema niache, niache, niache.
Madina, hebu tulia bwana, mbona unakuwa hivyo na wewe tena? Una shida gani wewe?
Hivi wewe utaongea kitu gani ambacho mimi nitakuelewa? Eh? Kitu gani ambacho utaongea katika kinywa chako mimi nitakielewa? Sikiza nikwambie wewe. Mimi siwezi kuendelea kukaa katika hiki kibanda chako ambacho nakiita nyumba. Unanielewa eh? Siwezi kuendelea kukaa hapa, maisha ya hapa mimi siyawezi. Hayaendani na mimi. Wewe huna muonekano wa kuwa na mtu kama mimi. Huna. Yaani mimi nilikuwa nakutumia wewe nikulipe pesa ili uondoke zako, ni kwa ajili tu ya kuridhika mwilini mwangu. Lakini sio kama nilikuwa na mahusiano na wewe sijui kusema nikupende kama mume wangu nilivyokuwa nampenda. Huna pesa, huna chochote cha kunigharamikia mimi.
Tangu nimekuja hapa siku mbili tu nimeanza kufubaa. Sili chakula kizuri, sivai vizuri. Huna hata hela kuninunulia mimi hata nguo ya ndani. Eti bwana, bwana gani wako hapa washupaza?
Madina unanikosea Madina. Madina umesahau tulikotoka Madina. Umesahau kwamba wewe ndio uliokuwa unaniambia kwamba mimi nayajua mapenzi sio kila kitu. Yaani Madina usinivuruge mwenzio, ujue nishachanganyikana ujue. Mimi sielewi Madina, nitaenda wapi mimi? Bunga wangu kule tayari mbogo kacha mmiliki sasa hivi. Na unatarajia kufunga ndoa. Mimi hapa tena wewe unanikataa. Sasa mimi nitakimbilia wapi Bunga? Mbona kila siku yaani mpaka unachanganya mpaka nakuita Bunga. Yaani kila siku mimi nitakwenda wapi mimi?
Sikiliza nikwambie, wakati wako umeshapita. Umenielewa eh? Hapa hakuna chochote ninachokipata zaidi ya mateso tu, na wewe mdogo wako sijui mvuta bangi sijui nini. Hivi unadhani mimi naweza kuendelea kukaa hapa ndani eh? Kwa matukio ambayo yanaendelea, mdogo wako mpaka kaibe ndo kula yetu iendelee. Mimi siwezi hayo maisha, siyawezi.
Madina usiseme hivyo rafiki yangu. Madina mimi siwezi kukosa kote. Yaani nimeshakosa kwa Bunga tena nikose na kwako. Hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani? Hivi kwa nini kila siku ananiliza mimi tu, wenzangu wanapata raha? Wenzangu wanadimbulika huko, mimi ananiumiza. Hebu kuwa na roho ya huruma bwana. Mimi mwenzako nateseka ujue. Mimi mwenzako naumia, nitakuwa mgeni wa nani? Mbona ananiliza mimi kila siku nateseka? Nione huruma basi.
Yaani kama sio wewe mimi nisingekuwa nahangaika hapa saa hizi. Nafubaa na pauka hivi, yaani hivi kweli? Sikiliza nikwambie, unataka hutaki, mimi hapa naondoka. Naenda wapi? Sijui nafanya nini, haikuhusu, sio kazi yako.
Madina uwezo kuondoka.
Ah, hebu achana na mimi.
Nisikilize Madina, uwezo kuondoka bwana.
Kumekucha kwa kwarukwara, maneno machafu hayakauki kinywani. Hey, sintosusa nishazoea majera, wala sioni adhabu katika ndoa inayoni.
Za huko. Vipi, umefanikiwa kumuona Bunga? Abduli, sinaongea na wewe. Vipi Bunga umemuona? Asa mbona umenuna? Aya, niambie sasa habari za huko. Vipi, umefanikiwa kumuona mkeo? Maana nakupigia simu zangu upokei, mara upatikani. Abduli. Wewe Abduli wewe. Abduli.
Kaki,
Ambie.
kiukweli napata sifa zako kila siku na watu wanakuja kuniambia kuhusu wewe. Nami nilikuwa nataka nikajaribu kama yaliyomo yamo.
Oh. Aha. Kwani kubwa sio kunataka nini?
Mimi nataka twende uwanjani tukacheze, maana kila siku watu wanakuja na sifa zako, unapiga magoli 4, magoli 5. Kwa hiyo nilikuwa nataka twende tukajaribu kaki.
Oh. Ha, naona zigo liko kwenye turubai lakini linanesa nesa. Japo kifua ndala sio mbaya sana. Mechi zangu utaziweza.
Kwani unanionaje? Usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Ah, tangulia nikasafishe mtaro huo.
Oe, Sophie. Oh, vipi au kaulaza? Wa Sophie. Oe, Sophie, bwana hivyo bwana kama unarusha namna gani vipi unisikia au?
Wewe
We sina nyama vipi hapo mlangoni kwangu?
Wabona kama hivyo zeleu tena unaleta mtaani vipi tena? Kinakuita.
We si nilikukataza hapa kuja? Naongea na wewe mwembamba kama mswaki wa mti. Si nimekukataza hapa kuja? Mbona wewe unielewi kijana? Eh! Yaani kila siku vigunjejele hapa. Si nimekukataza wewe?
Oh, kwani nimekufuata wewe? Mbona unabwata sana vipi? Shanga zinakucheza. Nimekufuata wewe namna gani vipi? Si nimemfuata kambunda wangu au?
Tena wewe usijifanye wewe muuni. Mimi muuni nimeanza enzi hizo. We kipindi hiko hata mama yako ile mimba haijatunga. Usiniletee uuni kabisa. Uko Kiwalani, bombomu, sijui kijue samri kocha ananijua kama mimi Mariam Kipini, afu sichekeshi. Yaani hii namba nyingine. Kama wewe 32, mimi 46. Naomba utoke.
Wewe vipi wako nitolea shiti mimi, wako nitolea kodi yani wewe utanitolea kodi gani nikuelewe? Oh, mtaa mzima ananijua mimi nani? Shababi mlo wa ndege kifua. Oa wanangu wa Soweto, oa wanangu wa Chax. Oa wanangu wote wakali alafu hawang'ati kwa babako, nitakuja kukukinda nikuponde usinitolee kodi kama hizo, unanielewa wewe?
He, tena wewe na wewe mbamba wako huo, nitakuvunja vunja hapa. Watu wakute kichwa kiko kule, kiwiliwili kiko kule. Tena usiniletee huo uuni wako. He, eti nyinyi wanaokujua hao sio mimi. Nitakuvuruga sasa hivi. Chizi we. Yaani vitoto wa sasa hivi wa 2000, yaani mnajiingiza kwenye makundi mabovu afu mnajikuta wauni. Kwenda hapa. Unatoka utoki.
Sema nitakuja kukutia mdoli wa pua alafu unuse kwa babako. Oh, nitakuja kukuzika nikusafirishe. Oh, wewe unajitia chura kishando, unajitia chura tope. Oh, mimi nishavurugwa, network isha fuse hapa dakika za mwisho yenyewe sielewi. Oh, cheza mbali na isura ukiiona. Oh, zero distance wenyewe usinikanyage. Nitakuja kufanya kitu kibaya wewe. Wewe si mali ya mutamu. Oh, mimi sijali wewe utamu uchungu, kumbe babako na kuzika.
He, wewe nitakuitia kelele za mwizi sasa hivi. Unatoka utoki. Mwizi!
Oh, mbona kama hivyo?
Bwana toka, toka hapa.
Sema wewe. Oh, mantu mantu ndakukinda na kuponda. Kuba babako.
Kwenda hapa. He, we! He, chula chula chula, simfuate kisimani huko. Chula unakuja hapa. Eti hapa kwako wewe, kwako hapa. Miguu mirefu kaswala.
Moyo wangu umempatia mwingine, wai penzi langu umempatia mwingine, wai ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatiri kile kichaka cha penzi langu kakifyeka mwingine.
Ehe. Yaani bora nilivyokutanishwa na wewe. Maana wewe dada nilikuwa ninakutafuta mtu mzima usiokuwa una haya. Duniani unatafutwa, hela unatafutwa ukauze ufuta. Ah, na hiyo mimoshi yako mtu mzima ndio maana unakomaa kati uko kwenye tanuri la mkaa kitu gani? Yaani wanaume wote hujaona mpaka ukamchukua mwanaume wangu. Si ndio? Naongea na wewe mwenye mipaka mitobo ya chupi. Yaani wewe dada sikupendi wewe. Yaani dada umekomaa mpaka uso. Ueleweki mbele ueleweki nyuma. Unamwangalia nani? Macho kafundi saka poteza nati. Si unanielewa tena ukome.
Binti, unanijua? Naona yanakutoka sana maneno. Yaani kinywa chako na makopa yako viko the same. Umekuja unanuka jasho, ina maana ulikuwa unatoka huko mbio mbio kwa ajili yangu. Na huyo bwana unamuongelea wewe. Ni bwana gani wa huu mtaa ambaye anaweza akatongozwa na mama kama mimi, mama wa mjini, mama mwenye pesa yangu, mama mwenye rangi yangu, mama mwenye muonekano wangu? Bwana gani?
Alafu usijitoe fahamu. Wewe kaki umjui? Kaki umjui? Alafu unajikuta mzuri na hiyo mikucha yako. Sijui hata uko sehemu za nyeti, uko sehemu nyeti unajisafishaje? Ha! Yaani we dada una haya.
Binti, binti, chunga kinywa chako. Halafu huyo kaki unamuongelea wewe, ninamrisha, namvisha, na hata hapo ndani unapoingia kufanywa wewe mchafu, mnuka mkojo, mimi ndo naulipa kodi. Hivi unalijua hilo au yeye ameshakwambia? Hata zile ndevu unazoziona mimi ndo nazigharamia mpaka kuwa safi vile. Kwa hiyo binti, chunga kinywa chako, na next time unavoiona hii sura, unavouona huu mziki, naomba uwe na adabu, uwe na heshima. Mi sio mwanamke kama hao vinuka mkojo wenzako wa mtaa mnaoshea hao mabodaboda lelini nzima. Nani asokujua wewe? Kumbe ndo Mamu Kipini. Nilikuwa nakusikia tu yule bwana simu nikiwa naye muda wote simu zinaita Mamu Kipini. Kwanza ona tu jina alivyokusevu, Mamu Kipini utamu. Unajua unavyokuwa very cheap, utanifananisha na mimi? So binti, you have to think. Uwe na heshima next time unavoniona. Sitaki mdomo wako, sijui unanielewa? Mshenzi mmoja wewe. Na kama hujafundwa na mzazi wako kujua kulinganisha mtu mzima ni nani na binti wa kuchambana naye kumpa maneno ya kashfa ukiwa mtaani ni nani.
Kama umetumwa, kama umeagizwa, umejiagiza wewe mwenyewe. Sasa leo nataka nikuonyeshe. Kwanza unaongeaje na mimi afu umevaa ile kofia yako?
Binti,
Kaki, leo sikuachii. Kaki, mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani kwako. Kaki, leo sikuachi. Nilipotoka nimevurugwa, sikuachi Kaki. Kaki, naomba
Mshenzi nini wewe? Mbona kama sio muelewa wewe? Sha move on kwako, fuata mambo yako. Ishi maisha yako. Mbona kama sio muelewa? Yote nilikwambia kuingia akilini.
hivi Kaki, unashindwa kuwa hata tulizo langu hata kidogo tu Kaki, unashindwa. Kwa nini kila siku unanistress? Kwa nini kila siku unanipa mawazo Kaki? Nimekukosea nini mimi? Kitu gani nimekukosea wewe mwanaume? Niambie basi ni kitu gani ambacho mimi nimekukosea? Kwa nini ulimwengu wote mimi unaniangalia kwa jicho baya? Kwa nini lakini? Kitu gani ambacho mimi nimekosea katika huu ulimwengu? Kwa nini mimi sithaminiki? Mimi nimekukosea nini Kaki? Nimekukosea nini mimi? Licha ya msamaha wote na kuomba kila siku, naomba unielewe, hutaki kunielewa. Shida ni nini?
Fadhila acha tumfadhili mbuzi, wewe mimi niache.
Shika njia yako. Sina muda na wewe. Kaa kwenye misingi yako. Na huko unakoelekea nitakuja nikufanye kitu kibaya sana. Nilikuagiza nini wewe? Nilikuagiza nini? Hiyo talaka iko wapi?
Kama unahitaji mambo ya talaka, basi twende tukaongelea nyumbani. Kwa nini hutaki kuniingiza kwako? Kwa nini yani? Kila ninapokuja kwako unahitaji kuingia ndani niongee na wewe mpenzi wangu, hutaki. Shida ni nini? Eh?
Afu nielewe mwana haramu mmoja.
Moyo wangu umempatia mwingine, wai penzi langu umempatia mwingine, wai ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatiri kile kichaka cha penzi langu kakifyeka mwingine, ukaona sawa na ukabeba mimba wataka kumzalia yeye. Haya, bora niwe simba wanyonge ni watete mwenyewe, ningesimamia haki ikawa pati imara, nimeshafika ila
Yaani kiukweli, yaani Madina alikuwa sio mfugaji kabisa. Yaani kuku wote kawamaliza wote. Eh? Kweli kabisa kuku kamoja aka kweli.
Usijali mume wangu, tutaongeza tu hiyo mifugo. Alafu siku nyingine usirudie ikiwa na mimi mtaje Madina, unanikera unajua.
Ah, basi basi mamangu, wewe hutaki kutaniwa, eh? Lakini sasa kuku walikuwa wengi, umwezi amini yani.
Sawa, tufocus na maisha yetu sasa hivi, achana na Madina. Kama ni mifugo tutaongeza.
Naona kama pale tukiweka banda lingine pale, tukijaza humu kuku na huku pia tukijaza inakuwa safi. Maana yule malaya yule sio akawa anakonga, sio akawa anafanyaje, kanitia hasara za maisha kabisa. Unajua nini leo? Sio Mwagito bana kanifuata. Eh? Ananiambia, "Oh, niachie mke wangu, oh, si nini?" Nikasema, "We, tena tukomane. Muda sio mrefu nafunga ndoa na Bunga."
Bigi Gonga,
Big Mouse on the beat.
wewe umenitumia na umenifanya daraja ukapita. Moyo wangu mimi ni mpodo, msumari umeugonga. Ina maana ukujua nitaumia, ina maana ukujua nitalia, kwa maana mie ndo mjinga wa penzi lako. Haya, umeniroga kitu gani? Wakutona niumiza, najifanya sioni na cheka cheka. Wallahi nimekumbwa na nini, imeniponza nyama raini tena ya ulimi inanitesa, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi